Mtazamaji wa MwanaHalisi, naitwa Kelvin Nyorobi, nimekutana na mwenyekiti vijana NCCR Mageuzi na tutazungumza naye machache. Kwa kuanza kabisa, ni vizuri tumfahamu anaitwa nani na position yake, pengine inawezekana mimi nimeitamka sivyo, lakini yeye ataitamka vizuri zaidi. Habari Kamanda?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tuambie majina na position yako.
Mimi naitwa Frank Rugwana, mwenyekiti wa vijana NCCR Mageuzi ngazi ya taifa.
Okay. Kabla hatujaenda mbali sana, NCCR Mageuzi, pasipo kuathiri masuala ya kimahakama, nini kinaendelea sasa hivi na hasa katika masuala yenu ya kiutendaji na ile mgawanyiko ambao ulikuwa umejitokeza?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tuna mgogoro mkubwa kama mlivyokuwa mnafahamu, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu migogoro imeisha, chama kiko imara, kina viongozi imara, na sasa hivi tunaendelea na utaratibu mzuri wa kuendeleza chama. Kwa hiyo kwa sasa NCCR Mageuzi kwa vizuri, tuko katika mipango mikakati ya kufanya ziara, kufanya pia mikutano ya hadhara kwa kuendeleza kukidumisha chama.
Okay. Wenzenu wameanza muda mrefu kufanya mikutano ya hadhara na kufanya ziara mikoani. Tumewaona Chadema, tumewaona ACT, lakini ninyi tunaona kama mmechelewa sana kuanza kufanya hivi. Kitu gani ambacho kimewachelewesha? Ni ile ishu ya kesi au kuna mikakati mingine ambayo mnaifanya ndani ya chama?
Mikutano ya hadhara haina ukomo, ni takwa la kikatiba, haina ukomo. Kufanya mikutano ya hadhara si kwamba mchakato pengine labda kiuchaguzi kwamba una tarehe maalum ya kuwa na ukomo. Hapana, mikutano ya hadhara ipo kila siku. Kama chama tuko tunajipanga kuja kitofauti kabisa kwenye mikutano ya hadhara, tofauti na wenzetu namna ambavyo wanafanya. Tumeamua sisi tujikite zaidi katika swala zima, tufanye mikutano ya hadhara ya kitofauti na miaka yote ambayo imekuwa ikifanyika. Kwa hiyo katika ile michakato na katika kujipanga sasa kuelekea kwenye hiyo mikutano ya hadhara, tumejipanga vizuri kuja kuelezea changamoto halisi za Watanzania, sio zile ambazo kama ambazo mnazisikia kwenye mikutano mingine. Ukisikiliza mikutano ya sasa hivi ya wanasiasa wa sasa hivi, ukisikiliza vizuri sasa hivi na ukisikiliza mikutano yao ya miaka 10 nyuma iliyopita, hakuna tofauti, ni kama wamemeza CD. Kwa hiyo sisi tunachokitaka au tulichokuwa sisi tumekipanga katika kufanya mikutano ya hadhara, tuje kitofauti kabisa. Kwanza tuingie kwa wananchi, tujue shida zao za sasa hivi, ili tuendane pia na uhalisia, tuendane pia na wakati wa sasa hivi katika kuelezea changamoto za Tanzania na katika kuishauri serikali hasa katika kipindi hiki. Ndio lengo kubwa, na chama chetu tumejidhamiria na tumepanga hivyo.
Okay. Wewe ukiwa kama mwakilishi wa vijana NCCR Mageuzi Taifa, kuna kitu ambacho kinaendelea hasa mzozo ama mvutano wa hoja uliopo nchini kwetu hasa kuhusiana na uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam ikihusishwa serikali ya Tanzania lakini pia na Dubai. DP World ndio ambao wanahusishwa kwenye swala hili. Najua unaelewa nini unakifahamu na nini maoni yako.
Wengi wamelizungumza hasa wanasiasa, na kila mtu amelizungumza kwa mtazamo wake. Sisi wanasiasa wa Kitanzania tumezoea na tumejizoesha katika mijadala kama hii kutafuta wengine umaarufu na wengine kutafuta sifa, wengine kutafuta kujulikana. Lakini mimi nikirudi nyuma kidogo, ningependa mimi swali lizungumze kwa tofauti kidogo, lakini sitoingia ndani. Baada ya kufa rais wa awamu ya tano, katiba ilikuwa inaelekeza kabisa kwamba anayepaswa kuapishwa kwa rais ni makamu wa rais, na ikafanyika hivyo. Lakini hapo nyuma kidogo kulikuwa kuna watu hawakuwa na nia nzuri. Kuna watu walikuwa wanaumendea sana urais. Na ninavyosema hivyo namaanisha kwa sababu tulisikia wengine wakitoa hoja serikali ya mpito, na baada ya misheni yao
Fununu, lakini Hizo ni fununu.
ni fununu. Ni fununu, lakini zina ukweli.
Sawa.
Baada
Kwambia ututhibitishie ukweli huo.
Amesema mwenyewe rais. Amesikika rais mwenyewe akisema. Kwa hiyo ni taarifa ambazo kama akasema ina maana ni vitu ambavyo vya kweli, rais hawezi kudanganya. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kuhusiana na serikali ya mpito, ile ilikuwa ni mipango ya watu fulani. Sasa baada ya mipango yao kufeli, sawa, Rais akaapishwa akawa rais na akaingia katika uwajibikaji wa kuendeleza madaraka katika madaraka yake. Wakatokea watu wakaanza chokochoko kwamba maneno mengi sana alisema hapo katikati baada ya rais kushika dola. Wengine walisema kwamba huyu ni mwanamke hawezi, wengine wakasema huyu Mzanzibari, katika serikali yake amewateua wengi wa Zanzibari. Wengine wakasema kwamba rais anapendelea Zanzibar, wengine wakasema kwamba rais huyu kwanza miradi ambayo ameachiwa hataweza kuiendeleza. Maneno yalikuwa mengi sana. Kama nyinyi mnakumbuka, maneno yalikuwa mengi sana. Tumeona hata kwenye Bwawa Nyerere watu walisema sana kuhusiana na ule mradi kwamba huwezi kuendelezwa hivi na hivi. Kuna wengine wakafika mbali zaidi wakasema nchi itauzwa. Nyinyi wote mlisikia, na ilikuwa viongozi wakubwa tu wakasema kwamba nchi itauzwa. Lakini wengine walizungumza wakasema kwamba ni bora udikteta wa Magufuli kuliko wa Samia. Samia ni dikteta zaidi. Kwa hiyo yalizungumza mambo mengi ya kumchafua rais. Yalizungumza mambo mengi, sawa, watu wakiwa tayari wana vita yao ya kisiasa ndani yao kuweza kumchafua rais. Sasa kwa namna moja au nyingine, Mungu si Asumani. Rais alifanya kazi kubwa sana. Kwa sababu nikizungumzia hata miradi ambayo ilikuwa inaongelewa nyuma, sasa hivi yote imeenda vizuri na inaenda kukamilika. Kwa hiyo ina maana miradi sasa hivi tena sio tena issue tena ambayo ilikuwa inazungumzwa kama mwanzo. Ishakuwa nayo mpango ule wa kuzungumzia vibaya umeshafeli. Kwa hiyo sasa hivi unaona miradi inavyoenda, hakuna mtu anazungumzia tena kuhusu miradi ile ambayo zamani ilikuwa inapona. Lakini pia wakasema kwamba rais anapendelea Zanzibar, wanasahau kwamba hii ni nchi moja. Kwa hiyo uteuzi anaofanya rais unatakiwa uheshimiwe, hii ni nchi moja. Lakini watu wakaenda mbali zaidi, wakaendelea sawa, wakatoa maneno makali. Hapa mmesikia hapa juzi kati tumesema kwamba bandari imeuzwa. Kwa hiyo kauli ya bandari kuuzwa au kauli inayosema kwamba rais ameuza bandari kwa sababu yeye ni Mzanzibari, hizi zote ni kauli za kivita za kisiasa ambayo mimi nafahamu kwamba hazikuanza leo. Kwa sababu katika uhalisia hakuna bandari iliyouzwa, na katika uhalisia hakuna sehemu inayosema kwamba rais ni Mzanzibari, sawa, kwamba anaweza akauza mali za Tanzania kwa sababu yeye ni Mzanzibari. Kitu kama hicho hakipo, ila tu watu wanazungumza na nafahamu, kwa sababu najua hiyo ni vita ya kisiasa ambayo kwanza leo. Na baada ya rais kuingia madarakani alifanya vitu vingi sana vizuri. Tumeona mikutano hadhara imefunguliwa, viongozi wa kisiasa walikuwa na kesi, kesi zao zikafutwa. Umeona bana, ikaendelea mbele zaidi katika uongozi wa mama, akafanya mengi. Kuna miradi mingine ya kwake mwenyewe ameianzisha mzuri tu, kama mfano kama ile BBT, umeiona vizuri kwamba ni mradi ambao kwa kweli kwa maisha baadaye vyakula vitakuwa chini sana, njaa hii ambayo sasa hivi ipo itaondoka katika ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo hizi juhudi za Mheshimiwa Rais zimewafanya watu wapate mawazo zaidi, wapate stress zaidi za kufikiria kwamba tutapoelekea kwenye uchaguzi tutaongea nini, za kufikiria kwamba tulishawaaminisha watu kwamba huyu hawezi kwa sababu yeye ni mwanamke, huyu hawezi kwa sababu yeye hivi, kwa sababu mbalimbali ambazo nimezitaja. Sasa baada ya sababu zao zile zote kuwa zimegonga mwamba, zinapokuja swala la msingi kama ile bandari, watu wanaongeza mambo ya uongo. Wanasema bandari imeuza, kitu ambacho si kweli. Hakuna Mtanzania na hakuna kiongozi yote wa Kitanzania ambaye anaweza kauza sehemu ya nchi yetu. Hakuna. Kwa sababu yeye familia yake iko hapa, na yeye mwenyewe yuko hapa, na yeye mwenyewe anaishi hapa. Hakuna kitu kama hicho hakipo, lakini watu wanazungumza uongo. Sasa mimi nimesema hivyo, nataka nikwambie kwamba faida ya kuzungumza uongo namna hiyo, faida yake ni nini? Leo naongea rais ni wa CCM. Na wengine wanaweza kunifikiria vibaya kwamba namtetea mama au mnajipendekeza, lakini si kweli. Lakini kitu ambacho najaribu kutaka kuwaelesha watu au kuambia watu, hizi siasa za namna hii zitaturudisha tulipotoka. Sisi tuliomba maridhiano kwa muda mrefu, vyama vya siasa vya upinzani, maridhiano tumeyapata. Sasa tukianza kuongea vitu vya uongo, tukianza kuendesha siasa hizi za chuki, tutarudi kule kule. Kwa sababu leo mtamjaribu rais, rais naye ana nguvu kubwa, akiwagusa ina maana tutarudi kama tulipotoka kule. Watu wataanza kutekwa, watu wataanza kupotea, kitu ambacho sio kizuri. Sasa kwa nini sisi kama wanasiasa tusifanye siasa za kistaarabu?
Okay. Hebu tujikite sasa kwenye ishu ya bandari. Huko tutapata muda mzuri sana wa kuzungumzia kuhusiana na masuala ya siasa. Mimi nitakupa huo muda kwa siku nyingine. Hebu tujikite kwenye ishu ya bandari. Ishu ya bandari, watu wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba terms ambazo zimewekwa Kwa ajili ya kumpatia mwekezaji ni kama zinamfunga sana Mtanzania. Wewe unajua nini kuhusiana na hicho?
Hapana, si kweli. Si kweli kwa sababu mimi nimesoma ule mkataba na katika vifungu hakuna kifungu hata kimoja ambacho kinaeleza kwamba kinamkosesha Mtanzania fursa. Hamna. Lakini hakuna pia, of course ndio kunawezekana kukawepo na mapungufu ambayo Mtanzania yoyote anaweza kashauri, sawa, au kiongozi yote anaweza kashauri kwamba nini kiwepo, nini kisiwepo. Hilo hatuwezi kulipinga. Lakini kwa mtazamo ambao pengine utakuwa nao katika kuwasilisha, sawa, au mchango wako katika kuwasilisha, unaweza ukaongea kwa maoni yako, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, lakini usiongee kitu ambacho kijui. Kwa mfano, kuna wengine wanasema kwamba ule mkataba ni wa miaka 100. Kuna kifungu kinaeleza kule kwamba tuna hapa wale kwa muda wa miaka 100. Kitu ambacho si kweli. Umeshaelewa vizuri? Kitu ambacho sio kweli. Ina maana ni maneno matango pori ambayo watu wanaendelea kulishwa, Watanzania wanaendelea kusikia. Kwa hiyo ni vizuri, mimi naona Watanzania watumie fursa nzuri ya viongozi wa kisiasa. Tuongee vitu ambavyo tunavifahamu na tuongee ukweli. Nimeona kiongozi mmoja wa chama fulani amezungumza vizuri tu. Ameweka vipengele vyake kama 6 hivi ambavyo ametakiwa serikali iwe makini navyo. Ndivyo ambavyo tunataka. Lakini tusiongee vitu ambavyo havipo. Si vizuri. Na tunajinani, tunadestroy sisi wenyewe kwa sababu sisi ni Tanzania. Na wote sisi hapa ndo nyumbani. Na leo kiongozi anaweza akawa chama hiki, lakini kesho anaweza akawa chama kingine. Sasa tabia hii ikiendelea, inaweza kesho akaja kiongozi mwingine ambaye si mstamilivu kama Samia akakushughulikia. Na mmeona hata awamu ya 5 ilivyokuwa. Leo tuna kiongozi mstaarabu ambaye mnasema anavumilia, mnamwongelea uongo, anastahimili, lakini kesho anaweza kaja kiongozi mwingine ambaye hastahimili. Mimi nakwambia ukweli, katika viongozi bora Afrika ambao mimi nimewahi kuwashuhudia katika umri wangu, Samia Suluhu Hassan namba 1. Kwa mambo mengi, kwa mambo machache ambayo namuona kwanza kama rais akiyafanya, kwa sababu ni rais ambaye anafikika, anashaurika, rais ambaye hana kiburi, rais ambaye kwa kweli kwanza ni mtu ambaye anapenda siasa na anatamani watu wafanye siasa. Na ndio maana unaona sasa hivi kila mtu anaweza kaongea, huyu akaongea zamani kwa hayo ambayo ameongea kama sasa hivi ambayo mmeyasikia, kwa uzushi ambao umeongea ambao mmesikia kwa muda wa zamani kidogo, watu sasa hivi wangekuwa jela na wengine mngekuta wamepotea kwenye viroba huko. Lakini Samia yeye ni mstamilivu, anasikia, anavumilia, anaona bana ndo siasa ilivyo, ndo uhuru ulivyo. Lakini sasa uhuru huu usipitilize. Leo anatuvumilia Samia, kesho atakuja Juma, ataweza kuwavumilia?
Sawa sawa. Wewe ni mwenyekiti wa vijana, inawezekana tamko lako lisiwe aidha la chama, labda kwa mtazamo wako, au pengine chama tayari kimeshakuwa na huu mtazamo, alafu ukawa na tamko lake kama chama kwamba sisi juu ya mkataba huu tunafikiri hivi na hivi na hivi. Ninyi kama chama cha NCCR Mageuzi, juu ya mkataba huu na taratibu zote ambazo zinaendelea, tumewasikia wabunge bungeni wakizungumzia kuhusiana na mkataba huu na wamezungumza mengi sana, wengine wakiusifia na wengine wakikosoana ndani kwa ndani. Baadaye tutaizungumzia kauli ya Mbowe. Ninyi kama NCCR Mageuzi, mtazamo wenu kwenye hiki ni upi?
NCCR Mageuzi sisi siku zote mtazamo wetu sisi huwa tunasimama kwenye ukweli. Ukweli, ukweli wa wazi. Hatumuogopi mtu, hatuna haja kumwogopa mtu, wala hatuna haja kujivunga kwa sababu ya kupindisha ukweli. Kwa hiyo siku zote sisi ambao tunasema ukweli na tunasimama katika ukweli. Nadhani tamko litatoka la chama kuhusiana na swala hili pengine, lakini mtatarajia tu ukweli mtupu. Na ukweli huo hautomaanisha unatokea wapi. Kama ni kweli kwamba jambo hili ni liko hivi, litakuwa hivyo hivyo. Kama jambo hili liko vile, litakuwa hivyo hivyo basi. Lakini kikubwa tu kwamba tumejikita sana sisi kama NCCR Mageuzi kuwa chama ambacho kwanza hatupendi kufanya siasa za kiharakati, kwa sababu siasa za kiharakati matokeo yake si mazuri. Tunapenda kwanza kufanya siasa ambazo tutawaunganisha Watanzania, tutakuwa wa kweli, tutaweza kuwasemea Watanzania ukweli, wananchi ukweli, ili tuende kuaminika na tuende kuungwa mkono katika chama chetu. Lakini hatuko tayari kutumika au kuongea vibaya au kuongea tofauti kinyume kama pengine ambavyo mmesikia watu wengine ambao wanaongea.
Sisi hatuwezi kusimama tukaongea kuhusiana na Uzanzibari wa mtu au Tanganyika. Hatuwezi.
Okay. Kauli ya Mbowe imezua utata sana kwenye nchi yetu na imegeuka kuwa mada ya kuzungumzwa kuhusiana na neno alilolizungumza kwamba inawezekana kwa sababu yeye ni Mzanzibari, rais ni Mzanzibari, anatoka Zanzibar, lakini pia Waziri Mbarawa naye ni Mzanzibari, anatoka Zanzibar, kwamba pengine inawezekana watu wakafikiri kwa kutumia Uzanzibari wao ni kwamba wanauza bandari ya Dar es Salaam au wanafanya hivyo kwa sababu mkataba huu hauhusu bandari zote za Zanzibar. Bandari za Zanzibar. Wewe kauli hii unaionaje na kwa mzozo ambao unaendelea sasa hivi?
Kwanza kama Mbowe ni kiongozi lakini ni Mtanzania, ana maoni yake, ana fikra zake, hatuwezi kumpinga, tunaheshimu. Lakini Mbowe alishawahi kusema kwamba serikali ya Samia inaendeshwa kwa gharama kubwa sana, mama ana misafara mikubwa. Na mimi sikusita hata nilipoulizwa swala hilo sikusita kuongea ukweli, kwa sababu kipindi kile ambacho alikuwa anasema vile, rais anapotoka kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, cabinet ambayo anatoka nayo pengine ina swala muhimu inaenda kufanya. Mfano, anaweza akawa anaenda kwenye sehemu ambayo sawa, kwenye mradi ambao lazima awe na waziri na wasaidizi wake. Kwa hiyo misafara kama ile Mbowe alisha kuiponda. Lakini pia Mbowe ameponda kuhusiana na Uzanzibari wa mama. Hii yote mimi ndio maana nilikuwa nasema tangu mwanzo kwamba hizi ni siasa za majitaka. Siasa za majitaka kwa sababu gani? Haikuwa hoja. Yaani swala la bandari na Uzanzibari wa mama sio hoja. Havihusiani kabisa. Yeye angetakiwa aseme sawa, kitu gani kifanyike, kitu gani kisifanyike. Basi ndo maoni yake yalitakiwa hivyo, lakini sio kujadili Uzanzibari. Kwa sababu ukijadili Uzanzibari ndio narudi kule kule niliposema mara kwanza. Alichokuwa anakiongea Mbowe hakuongea kwa bahati mbaya. Alikuwa anaongea siasa ambazo yeye mwenyewe anajua kabisa anachokiongea si kizuri, lakini anaongea kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo anafanya au yuko katika vita fulani ya kisiasa ambayo lazima ifanye au lazima aingie. Kwa hiyo alichokizungumza Mbowe moja kwa moja bila kupepesa macho, mimi nimesema kweli. Na mimi sipendagi mambo ya kupepesa macho. Alichoongea Mbowe si kitu kizuri, lakini pia Watanzania wanatakiwa wajue kwamba wakitusikiza si wanasiasa waelewe vitu viwili. Yaani waelewe kitu kimoja katika viwili. Mwanasiasa anaweza kaongea kitu kwa maslahi binafsi ya kisiasa na anaweza kaongea kitu kwa ukweli kwa maslahi ya wananchi. Mambo mawili, lazima Mtanzania lazima ushike kimoja. Umeelewa vizuri? Alichokiongea Mbowe ni maslahi ya kisiasa binafsi. Kwa sababu ile sio njia kama kiongozi. Kuongea vile sio njia ile. Njia ni kwamba nini kifanyike.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.